Hongera, mmeweza kufika Zanzibar salama. Tuambie safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, sema alhamdulillah tumefika salama Zanzibar. Tulikuja kwa awamu mbili kama mlivyoona, tulitaka tuwavuruge kidogo. Tumetanguliza benchi la ufundi boti ya saa 5, alafu wachezaji wakaja boti ya saa 6. Lengo ni kuwavuruga tu msielewe mipango yetu, kwa sababu naambiwa toka jana mnakesha pale bandarini muweze kunasa watu wanaokuja, lakini tunawavuruga vuruga hivyo hivyo. Na niwaambie tuliosoma Cuba saa hizi saa 10 nilijua wote mtakuwa hapa, watu wengine wanashuka saa hizi pale. Ni kweli.
Acha bwana. Kwa yule mchezaji tulioambia kashafika amefika kweli au?
Kwani tulisema wangapi?
Ndio ulikuja nao wewe?
Tulisema wangapi?
Kumbukumbu nimepoteza. Hivi ni kuanzia wawili eh?
Yeah, tupangie. Tulituma hawa tukienda wote saa 6 hawa watanasa tukio letu. Kwa hiyo hawa twende saa 5 saa 6 wavuruge, alafu saa 10 tukiwa nao kwenye mazoezi tupitishe ajenda yetu, na tumefanikiwa.
Kama mshapitisha hapa.
Nyie si mko hapa? Bandarini pia kuna jambo letu linaendelea sasa hizi.
Kwa hilo jambo la saa 6 tayari liko hotelini. Wao hujalileta hapa.
Yule ana siku tatu. Yule ana siku tatu yuko Zanzibar.
Hapa.
Tunasema mwamba anatambulishwa kesho. Ana siku tatu yuko hapa Zanzibar. Lakini kuna jambo letu lingine tumelipitisha saa 10 hii.
Tuibie siri inahusiana na nini?
Bandarini.
Ni mchezaji ama ni nini?
Kwani sisi ni timu ya nini?
Mpira wa miguu.
Sasa tutapitisha ukwaju?
Kwa hiyo atakuwa ni mchezaji naye. Mbona ukwaji wali?
Maana kuna sisi timu ya mpira wa miguu bwana, tuwezi kupitisha ukwaju hapa, urojo wala nini. Tunapitisha vitu vya football. Hata tumempitisha rais. Je, ni kishai.
Mimi huyo. Sasa sawa.
Tumewawahi safari hii, tumewazunguka hivi. Unajua nani atambulishwa kesho?
Yaani ile mlo walosema kwamba wamewaibia airport mara hii ninyi
Tumewazunguka. Sasa hivi tunawachezesha hivi yani.
na ninyi mmeiba.
Hatujaiba mtu sasa, shavuka level za kuibiana wachezaji, shavuka level za kuibiana wachezaji, shavuka hizo level za kuibiana wachezaji.
Washamalizana naye.
Sisi tunasajili kulingana na matakwa ya benchi la ufundi. Hatuna tena mpango wa sijui nani kasajili tumkwapue, hapana. Ni sisi tukiwa na target yetu, ukitufuatilia tunakuonyesha misuli yetu. Yani tukiwa na mpango wetu, alafu ukajifanya unapenya penya utaki kutuharibia, ndio tunakufanyia kama tulivyofanya kwa Shahani. Kwa hiyo ukituma ngalawa, sisi tunatuma ndege. Tunakuonyesha kwamba sisi ni wakubwa.
Wanasema wametema mmeokota.
Nini?
Augustine Okrah.
Hapana. Mchezaji wa timu gani?
Tunasikia anakuja hapa kule kwao anaongoza.
Sasa mtu ana timu yake huko Ghana, shekhe, mimi nimuelezee. Mimi wachezaji wangu hapa nilokuja nao, huyo mwenye timu yake ya Ghana mimi siwezi kumuelezea bwana.
Kwa nini labda wanawahusisha sana na Augustine Okrah?
Sio huyo tu, sisi tumehusishwa na wachezaji kweli. Hata wewe je, ungekuwa unacheza mpira kipindi hiki ungehusishwa na sisi. Kweli, kwa sababu sasa hivi yani waandishi wamegundua kwamba Yanga ndio klabu inayouza. Kwa hiyo kila mchezaji akitaka aende mjini anahusishwa na Yanga. Kila mchezaji. Ndio maana ukiangalia toka dirisha dogo limefunguliwa zaidi ya wachezaji 15 wamehusishwa, wanatakiwa na Yanga. Zaidi ya 15. Yaani kuna wengine wako na timu zao, watu tu wamepata matatizo yao huko wamesimamishana na nini, bana huyu anataka kwenda Yanga. Kwa hiyo sisi kama klabu kubwa hatuwezi kupita kuanza kubishana na watu. Bwana hatutaki, tumeacha na nyinyi mfanye biashara sasa hizi. Watu wafuatilie vyombo vyenu vya habari, mpate hela, muandike na nini. Sisi tunakwenda kwenye mipango yetu. Sisi hatufanyi usajili sasa hivi kwenye level ya kutaka kushindana tu na watu hapa. Tutafanya usajili kwa level ya mahitaji ya benchi la ufundi ambayo wanajua Gamondi nini itakwenda kumsaidia kwenye mipango yetu.
Sawa, na miongoni pia mwa wachezaji ambao mnahusishwa nao sana Yanga ni Sankara Karamoko kutoka Sek Musa, ambaye inasemekana wa msimu uliopita mlimkosa yule, lakini mlikuwa mnamtaka.
Sankara Karamoko. Yanga hatujawahi kukosa mchezaji ambaye tunamhitaji. Haijawahi kutokea chini ya Engineer Hersi Said. Haijawahi kutokea tunataka mchezaji alafu tukamkosa. Haijawahi kutokea. Tunapotaka jambo letu 100% na kwenda kufanikiwa. Sankara Karamoko ni mchezaji mzuri. Yeah, no doubt sasa hivi ndio top scorer wa Champions League. Mchezaji mzuri, yani ni package iliyokamilika.
Wachezaji kama mnaowapenda Yanga.
Ni package iliyokamilika kwa umri wake Sankara Karamoko, kwa uwezo wake Sankara Karamoko. Nafikiri ameona kilichotokea kwa Pacome Zouzoua, amecheza ASEC mpaka amekuwa MVP wa ligi, hakuwahi kuitwa hata kwenye provision squad ya Ivory Coast. Amekuja Yanga muda mfupi, kakiamsha, watu wameona.
Maji hayo. Meneja, kwani birthday yako au?
Shida sio maji, shida maji ya baridi.
Haya baridi, lakini hali ya hewa inaruhusu Zanzibar. Walter Harrison.
Kuna wafanyakazi wengine engineer aliwaajiri kama charity. Yaani kama anatoa msaada. Wote ukimwangalia vizuri Ni engineer alifanya charity.
Kwamba kwa meneja
Yaani aliangalia kaskazini kule Moshi, Marangu, Rombo, achukue mtu mmoja kama charity awewe kwenye timu ya wananchi. Sasa kama akafanya.
anapita nje anakusalimia, labda hamkusalimiana huko.
Nimemind, ngoja nitamtafutia tai, hii nitasawazisha.
Msamee. Kwa game imeanza 1-0.
Hii nitasawazisha. Si Walter? Hii nitasawazisha. Asija, maji baridi kweli rafiki yangu.
Pole sana.
Asante bana.
Sawa. Haya.
Bwana vipi? Kwa vizuri? Tupo na captain Katongo Mawe, captain wa Yanga, timu iliyokuja captain wetu huyo hapo.
Wanamuita Katongo Mawe
Kibwana amesema anataka kuinua ubingwa.
wa Mapinduzi.
Captain kaniambia anataka abebe ubingwa wa Mapinduzi.
Kibwana Shomari.
Na timu tunayo. Si unaona?
Sawa, tumeona hali mmeweza kufika hapa katika viwanja hivi vya mazoezi vya Amani.
Timu tunayo.
Tuambie kwa namna ambavyo mnafanya mazoezi kufika hapa, hali ya hewa, lakini pia kwa kile kikosi ambacho mmekuja nacho. Tumeona maingizo kwa maana ya wale wachezaji ambao huwa wanacheza timu ya vijana pia tumewashuhudia hapa.
Kwanza tutoe pongezi zetu za dhati kabisa kwa serikali ya Zanzibar kwa maboresho makubwa ambayo yamefanyika hapa Amaan Complex. Unajua ukiwa Dar es Salaam hii story unaisikia kwenye vyombo vya habari. Kuna maeneo huwezi kuyaona na ukisikia wanasema hii ni complex ya kisasa unaweza usiamini. Hapa tunafanyia mazoezi hapa kwa faida ya watazamaji wa vyombo vya habari. Hapa ni uwanja ambao upo karibu na uwanja wa Amani. Yaani Amani ilipokuwepo pembeni ndio kuna hii pitch. Sasa hii ni level, ujue ni level kubwa hii, ni level ambayo kwa Zanzibar haikuwahi kuwepo. Lakini tu sio Zanzibar, ukiangalia kwenye taifa letu kama unapata sehemu yenye complex kubwa kama hii haziwezi kuzidi tatu. Kwa maana yake tuwapongeze sana serikali ya Zanzibar kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa, na ninaamini sasa hii itakuwa chachu ya kuzalisha wachezaji wengi wakubwa kutoka hapa Zanzibar ambao Yanga tutakuja kuwachukua.
Kama mtakuja kuwachukua hapa kama mlivyomchukua Shehani.
Kama mchukua Shehani, mchezaji mkubwa akishachipukia Zanzibar tunapigiwa simu, kuna mali huku tunaifuata.
Kumbe ndio huwa wanawapigia wenyewe.
Tunaambiwa kuna mali huku tunaifuata. Sasa kuna watu wakisikia tumekuja nao wanakujaga, ndo kama wale wanakuja kuchukua mzee.
Sawa, hali ya wachezaji ikoje?
Wako vizuri wote. Tumesafiri na Luis Lumalisa, anaendelea na session yake ya kurecover taratibu taratibu. Angeweza kubaki Dar, lakini muhimu na aje naye aendelee na programu yake ya kuweza kupona vizuri jeraha lake. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa hapa Zanzibar, na kesho inshallah tumwahidi vitu vitatu na vitapatikana. Kitu cha kwanza tunataka tumpe zawadi Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuithaminisha sekta ya michezo. Jambo la pili tunataka tutoe zawadi ya mwaka mpya kwa wanayanga na Watanzania. Kwa timu tunayocheza nao kesho. Na nikiwa nikicheki ratiba inabadilika tu. Sasa hivi nimeambiwa tunacheza na Jamhuri. Kwa hiyo Jamhuri wanatakiwa wajue Jamhuri ya Wananchi imeshakuja hapa.
Mwanzo hiyo.
Na kesho tunakwenda kuchukua ushindi kwao, tutoe zawadi kwa wananchi. Jambo la tatu tunakwenda kuintroduce chuma kipya. Na nimewambia ndugu zangu, utambulisho wa kesho ni utambulisho ambao unakwenda kufunika pia show aliyoifanya Diamond Platnumz.
Haiwezekani bwana, show ilikuwa kabambe sana ile ujue.
Kuna sasa hiyo kabambe sisi tunataka twende mara tatu yake. Kwa hiyo kesho mechi ya kwanza ikiisha, nyie muwe tayari kusubiri utambulisho ambao utakuwa ni kwa mara ya kwanza barani Afrika, sio Tanzania, barani Afrika, mchezaji kutambulishwa kwa aina hiyo kwa mara ya kwanza barani Afrika.
Anafunika ule wa Aziz Ki, mafunguo usiku wa manane.
Atafunika kila kitu, atafunika. Introduction yake itakuwa superb na itakuwa ni jambo la kihistoria ambalo halijawahi kutokea.
Baada ya mechi au kabla hii?
Kabla ya mechi, yani waambie hapa wanayanga ambao wanasafiri kutoka bara wanakuja huku, wawahi mapema uwanjani, kwa sababu ukiangalia mechi inavyoisha kuja mechi ya pili kuna kama lisali moja pale, kuna saa moja mpaka kwenda saa 2. Hatutaki kuingia kwenye programu ya mechi. Kwa hiyo watakao wahi uwanjani mapema, yani saa 1 kamili, watakao wahi uwanjani mapema tutakwenda kuwa introduce huyo mchezaji. Kwa hiyo ukiwa umechelewa kuingia uwanjani, maana yake utachelewa pia kuona hilo tukio. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, wakazi wa Zanzibar, kesho ikiwezekana muda kama huu foleni tayari ya kuingia ndani imeshaanza. Na ukiwaambia ambaye namfuata kumuona mchezaji wangu mpya, namfuata kupata zawadi yangu ya mwaka mpya leo. Basi.
Huyo mgeni mwenyeji inanichanganya hilo.
Mgeni mwenyeji. Sisi tunasajili wachezaji wa maana, Jeni. Tunasajili wachezaji kweli, wachezaji ambao wakija hapa straight wanakuwa na impact. Kwa hiyo hatujasajili sisi kwa mihemko, tumefanya tafiti ya squad yetu, tunapungukiwa nini, tumekwenda kuongeza. Na huyu mchezaji ni mchezaji ambaye ukimuona tu Jeni, unaweza kuelezea rekodi zake, unaweza kuelezea historia yake, ni mchezaji wa namna gani. Kuna timu hapa imesajili mchezaji anayejua historia yake ni Hashimu Ibwe peke yake.
Nani huyo?
Ukienda Google wenyewe, Google anakuambia are you sure, unamuulizia huyu ni mchezaji?
Yaani Google wanamtambua kama ni fundi magari. Umeelewa? Sasa labda ni majina yamefanana. Ukiandika Google nasemaje?
Uteka lotua jana?
Tractor teka umesema.
Teka huyo. Trekta vipi?
Ukiandika Google, nimekusikia vizuri. Ukiandika Google jina lake, Google anakuuliza ni unamaanisha huyu fundi magari?
Usinigombanishe.
Picha zinakuja za mafundi pale. Hakuna rekodi yake kwenye mtandao zaidi ya Ibwe peke yake. Ibwe pekee anaweza akasimama akaelezea huyu mchezaji kwenye mechi 40 ana goli moja, na Ibwe hana aibu.
Kwamba yeye kazitoa wapi wanauliza?
Ndio tunasema yani wamefanya usajili, Ibwe peke yake ndio anaweza kuuelezea. Google hawajui, YouTube hawajui. Tusubiri tumuone, lakini hamna. Bwana wewe, hebu tuchukue simu. Nenda simu hapa. Andika jina, utaona kuletea pale unamaanisha huyu fundi magari. Yani ile jina, kuna fundi magari mmoja yupo huko Ulaya ambaye ana create hizi Volvo. Ni huyu fundi magari wa Volvo, wanakuuliza Google. Unawaambia hapana, ukiwaambia hapana wanakuambia msubirini muone wenyewe, si hatutambui. Lakini Ibwe anamuelezea.
Kwamba amemfuatilia na mjua sio na scout yao.
Kafuatilia wapi sasa? Scout gani ambayo haipo mtandaoni? Yaani Ibwe alisafiri mpaka Colombia. Ibwe ana kipaji kikubwa sasa, sikuwa najua. Yaani Ibwe kamtazama tu pap, akaona goli moja kwenye mechi 40.
Sawa.
Wote njoo wajiwe, si nisawazisha papa.
Wanataka kusawazisha?
Akashtuka.
Sawa, tuzungumzie sasa kuhusiana na mchezo wenyewe kwa sababu msimu uliopita Mapinduzi mlitolewa mapema. Hilo jambo liliwaumiza wanayanga wengi sana, lakini juzi nilikusikia kwenye Yanga TV unazungumza na Alwatan Abdulaziz ukasema kwamba kocha Gamondi kiacha
Mapema sana. Na ndio maana amekuja. Simuona mara nyingi inakujaga na kocha msaidizi chuma kile pale. Na kinafoka. Umeelewa? Kinafoka huko.
tena akapanga koni mwenyewe leo.
Kapanga kodi mwenyewe. Hizo ni hasira za kuchukua ubingwa. Ameuliza, mnasemaga bingwa akichukua hapa sio akirudi kule afanye vizuri. Nataka nichukue ile kombe nione bingwa anafeli vipi. Wamekuja na hasira. Mjaona picha ya Max yenyewe kwenye boti?
Nimeona alafu ukasema kwamba ameshafika na ana hamu nao.
Kaamka asubuhi Max alitaka kuogelea mpaka Zanzibar. Unaona anachelewa. Saa 6 Max akaenda bandarini akataka kuogelea.
Haiwezekani.
Akamwambia Max ni mbali.
Tulia.
Tulia. Max aliposikia tu wale watu wapo huku, akataka kuogelea wawai. Akaambiwa tulia Max, tunaona na boti. Alitaka kupiga mbizi asubuhi pale aje mpaka Zanzibar. Akaambiwa tulia Max, tutakutana nao, usiwe na haraka. Kwa hiyo watu unavyoona wamekuja hapa, watu wana hasira kweli kweli hapa. Watu wana hasira na ile kombe. Vibaya mno. Tumeambiwa zaidi milioni 100. Milioni 100 mshindi wa kwanza.
Mshindi wa kwanza. Bingwa.
Bingwa, si ndio? Tutagawa wote hapa. Tutawapa hela zao hapa.
Kwa hiyo raha za Skudu pia zitakuwepo.
Yule pale yule Makudu Bela.
Kudubela.
Alafu Skudu ndio kitu ambacho Wazanzibari wanakipenda.
Yale mambo.
Nimefika hapa wananiambia sisi tunapenda kweli, tulikuwa tunamuona kwa mbali Skudu. Kwa hiyo Skudu kesho ana kazi maalum kubwa mbili. Kwanza timu ipate ushindi, lakini pia kuwapa burudani Wazanzibari. Yaani lazima atoe ladha. Na nimemwambia kesho lazima utoe burudani. Watu waweze kuwa viingilio wakaangalia mechi ambayo haieleweki. Lazima utoe burudani. Na kesho wakuja kutugia burudani Skudu Makudubela.
Kwa hiyo mipango yenu ikoje sasa kama timu?
Mpango wa kwanza ni kumkanda. Mwambieni Jamhuri, Jamhuri ya wananchi shafika hapa. Tunataka tuchukue point kesho. Yaani hakuna excuse. Na mchezaji mpya tukimtambulisha atakaa kwenye benchi anasikilizia. Jamhuri akijifaa kutitikisika na muinua.
Anaingia.
Uzuri wa Mapinduzi huko hata Pacome naye ametumia message. Bwana, nimekuja mpaka Ivory Coast, naona kwamba nafasi yangu nimeshindwa kupata.
Anasemaje?
Nije? Akatuambia Pacome, nije? Tukamwambia ina shida, tutafanya arrangement za ticket naye aje hapa. Jamhuri watachagua wao tuongeze booster ipi kwa vipi. Wakitikisika tu kidogo tunamuinua yule mgeni mwenyeji. Bwana, tushakutambulisha, kawashughulikia hao.
Kwa mnataka kuwapangia Jamhuri full mkoko.
Hilo sio jambo la kuwadanganya wala sio kificho. Jamhuri kesho mnakutana na timu kweli jamani. Hawa under 20 tuliokuja nao ni baadhi tu ambao wamekuja kujaza ubora kwenye timu yetu. Ila squad ya kesho ni squad ambayo nyie mnaionaga Azam TV ikicheza dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Medeama. Kesho mnayo hapa. Wala sio jambo la tumtishi mtu, ni wachezaji wetu. Sio kama anaongea kuwatisha Jamhuri. Jamhuri wao wanatoka wapi? Hatuwatishi sisi. Hawa kina Max kesho hapo. Sio jambo la kutishana. Max yupo kesho.
Na atachomekea.
Faridi yupo. Tutumekea. Kesho tunalala, tunapata burudani hapa.
Maana wanasema Zanzibar imepoa mpaka atakapofika wao.
Zanzibar. Ndugu zanguni, hii kauli inaendelea kuirudia mara kwa mara, narudia mara kwa mara. Zanzibar kumekuwa na uzinduzi hapa wa kihistoria wa uwanja wa Amani. Kumepigwa mechi hapa ya kirafiki kubwa kati ya Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes. Si ndio bwana? Uwanja umejaa, watu wameenjoy. Umenielewa bwana? Watu tu wenye tabia za ubinafsi. Mimi nimwambie ni kodi hamjai kunielewa. Watu wenye tabia za ubinafsi huwa wanapenda kujimilikisha vitu.
Yaani mpaka uzinduzi wa uwanja mtu anasema haujafana vizuri mpaka mimi nije. Ubinafsi. Unajua hichi kitabia, nyie subiri, ni swala muda tu. Niwaambie ubinafsi upo kama unavyoona ngozi. Tenda nayo, kuna siku tutagundua huyu chongo wake sio. Wewe subiri tu. Ni swala muda tu. Swala muda. Sisi tumeikuta Zanzibar imechangamka, Wazanzibar wamefurahi na sisi tumetua hapa, tumeanza mazoezi, kesho raha inaendelea Amani.
Ala, tujazungumza siku nyingi, wanasema kwamba eti leo hii kweli wananchi nyie ni wa kwenda kuwatetea wachezaji wa Simba. Oh, wanasema watu wanajizungumzia sana wao.
Sio wananchi, sio wananchi. Usijumlishe, ni mimi mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika. Nilikuwa natoa shule kwa wasemaji wote. Kuanzia wasemaji wa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Ivory Coast, wote kama mwenyekiti wao nilikuwa nawapa elimu. Sasa elimu yangu ilikuwa kama dongo jiwe umelitupa gizani. Ukisikia yala, ujue tayari anayehusika limeshampata. Na ndio maana tulilitupa, umesikia kelele, wamepiga kelele. Kwa hiyo sisi tunaamini bango likichanwa ujumbe umefanyaje?
Fika.
Simple and clear. Yaani ukibandika bango alafu likachanwa, tafsiri yake ni kwamba ujumbe umesomwa. Basi ndio ilikuwa. Kwa hiyo mwenyekiti, nimefanya jukumu langu na utaona kama itajirudia. Au utaona, na kuhakikishia hamna timu tena baada ya mwenyekiti kuzungumza, utamwona msemaji anakuja kuponda wachezaji public.
Ajirudie.
Hutaona hilo tena.
Sawa, alizungumza na mashabiki wa Yanga Sports Club ambao wako hapa na wengine wanatarajia kuja Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mechi zenu.
Jamani, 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 tuwahini Zanzibar. Kesho kuna tukio la kihistoria. Kesho tunakwenda kumtambulisha mchezaji wetu mpya hapa, lakini tunataka tuufunge mwaka kwa furaha Amaan Complex. Kwa hiyo mje kwa wingi, tuje tupate burudani inshallah.
Asante sana na kila la heri.
Asante sana Jeni.
Ally Shabani Kamwe tumezungumza naye hapa mara tu baada ya kuwasili hapa Zanzibar, na tumeshuhudia mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kwenda kuanza kupepetana na Jamhuri katika michuano ya Mapinduzi 2024 ambao ni kesho tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira ya saa 2:15 usiku. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Irvin Trends na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na KFS Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wenye uhakika zaidi. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.